Tukidunda viwanjani ni kwamba Posta Rangers imeitandika Tusker mabao 2-1 mapema leo kwenye ligi kuu ya soka nchini. Eliud Lokuwam alicheka na wavu mara mbili na kusaidia Rangers kuibwaga Tusker. Kwingineko ni kwamba Mara Sugar imekabana koo na Kakamega Homeboyz, huku Gor Mahia ikiitandika Sofapaka mabao 2-0. Kwenye mechi za kesho, AFC Bomet itamenyana na Murang'a Seal, huku Bandari wakikwaruzana na Shabana.
Anajitengenezea nafasi kwa Kikale Bulilu Kalwes, naletwa ndani nafasi.
Kwanza nafurahi sana vile tumepata hizo points tatu, haikuwa ni mechi rahisi. And then si ati nashangaa tulianza kufunga hizo bao mbili, na ukiangalia hizo bao mbili yenyewe tumework hard sana tuzipate. Then tukakuja tukashikilia. Sasa pale kulikuwa na changamoto ni wakati walipofunga bao ya hiyo bao moja, na unapata tulikuwa under a lot of pressure because walikuwa wanatusukuma sana, lakini vijana wangu wakakuja kwa istahimili hiyo pressure na tukakuwa organized tukienda mbele, na more especially wakati hatuna ball tukizuia.
Wachezaji wamejituma, tumejaribu, tulikuwa magoli chini, mbili chini na tukaweza kupata moja, lakini tumeweza kudhibiti mchezo kwa kiwango kikubwa. Lakini unajua matokeo ya mpira ni alama tatu muhimu ndio inahesabiwa. Kwa hivyo ni kuhimiza wachezaji wetu waendelee kuweka bidii because hakuna mechi rahisi, kila mechi ni ngumu. Sasa tumepoteza mechi mbili zikifuatana na haikai vizuri. Tunafaa tujisukume zaidi.
Nimeambiwa na mwelekezi wangu Emmanuel Inonda ni APS Bomet ndio watakuwa wakichuana na Shabana hapo kesho, na ni mechi ambayo pia tutakuwa tukifuatilia mbele kwa mbele.